Tekena na Muna ni wapenzi wa muda mrefu sana. Siku ya leo walitoka kwa ajili ya maimezi. Wakati wanachukua bidhaa, Tekena kuna pisi aliitazama ikiwa inazagaazagaa. Chuma kikadanganya fulani hivi kama kinaongea na simu ili kiweze kupata upenyo wa kwenda kuzungumza na pisi aliyoitazama. Alipofika akajitambulisha kuwa anaitwa Tekena. Mrembo naye akajitambulisha kwa jina la Sera. Tekena akatoa simu na kuomba namba ya bidada. Sera akiwa anaandika namba ya simu, Muna akafika na kutaka kujua nini kinachoendelea. Akili ya mchepukaji huwa ina run faster. Tekena akamtambulisha girlfriend wake kwa Sera. Muna, huyu ni rafiki yangu nilisoma naye chuo, anaitwa Sera. Muna hakutaka kuamini anachoambiwa na Tekena. Wewe mwanaume, mbona unapenda kunidhalilisha sana mbele za watu? Mpenzi wangu, sikudanganyi, ni mwanachuo mwenzangu nilisoma naye huyu. Ni uongo, huyu ni mwanamke wako na hata ukusoma naye. Sasa kwa nini kila ninachokueleza kwako kinaonekana ni uongo? Kwa sababu wewe ni muongo Tekena. Muna alichukia kiasi cha kutokutaka kupanda gari la Tekena na akaamua kutembea kwa miguu. Ilipowadia jioni, Tekena akaenda kwa Muna kuomba msamaha. Mpenzi wangu, najua nimekukosea. Ni shetani tu alitaka kunipitia. Tekena, nimechoshwa na maneno yako. Hii ni mara ya mwisho. Ukirudia tena na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, sitokaa nikusamehe. Muna akamsamehe na wakajisogeza chumbani kuzipunguza. Tusichokijua kuhusu Muna ni stylist mkubwa sana hapa Lagos na ni mpenzi wa kusikiliza kipindi cha mahaba kinachohusiwa na Keila ambaye ndiye diva wa uko Lagos. Mada ya leo ilikuwa ya moto sana redioni. Bidada mara nyingi hupendelea kufanya kazi zake kwa nyakati za usiku ili apate utulivu, na pods zake zinakuwa kwenye masikio ili kusikiliza maneno laini kutoka kwa Diva the Boss. Kipindi hewani kikiwa kinaendelea, simu ya Muna ikaita na ilikuwa ni namba ngeni. Kupokea alikuwa ni mteja, akajitambulisha kwa jina la Amino. Natumaini nazungumza na Muna. Ndiyo, nimepata namba yako kutoka kwa rafiki yangu, nilikuwa nahitaji kushonewa nguo. Muna akataka kujua ni aina gani ya mtindo anaotaka kushonewa. Amino akadai kuwa sina chaguo la mshono, hivyo sio mbaya ukinichagulia. Muna akalipitisha bila kulipinga. Kumepambazuka, Tekena akamfuata mpenzi wake na kumjuza kuwa atakwenda Abuja weekend hii. Kuna shida gani? Hapana, sio shida, nakwenda kusaili ile dini na braza yangu nilokuambia. Zilikuwa ni habari njema sana kwa Muna na akampongeza mpenzi wake kwa busu motomoto. Mbali na kushona, Muna hufanya delivery kwa wateja wake pindi anapokamilisha kushona vazi la mteja. Amino alipotoka akamuuliza, umeona uniletee mwenyewe? Ah, sikutaka ni kudisappoint sababu niliyetarajia ilete hii nguo alinidisappoint pia. Amino kupokea nguo yake akadai kuwa naamini itakuwa poa. Akaomba account number ya bidada ili aweze kulipia. Ilithibitishwa pesa nyingi hadi simu ya Muna ikashangaa. Mwanaume akavimba, usijali wala haina shida. Muna baada ya kumalizana na mteja wake Amino akazama ndani ya gari kuelekea kazini. Akiwa njiani akamuona Tekena mitaa nyumbani kwake. Hivi huyu si aliniambia kuwa anatakiwa kuwa Abuja? Sasa pale anafanya nini? Dereva tafadhali, naomba urudishe gari nyuma. Dereva akatia amri na kuipiga reverse gari. Bidada aliposhuka moja kwa moja hadi ndani na kumkuta bibi ameketi kwenye kochi. Aya, we nani? Dada naye kwenye majibu ya mkato yumo. Muna hakutaka mambo yawe mengi akaita, we Tekena, we mwanaume, hapa ndo Abuja? Tekena nakuuliza, hapa ndo Abuja? Baby, taratibu, nilitaka nikupigie simu ili nikwambie kuwa nilipita hapa kubadili nguo ila nikapata mgeni. Tekena, yani bado umeamua kunidanganya. Najilaumu mwenyewe kwa kuamini kuwa utabadilika, kumbe sivyo. Ni nini lakini sivyo hivyo unavyonifikiria Muna. Tafadhali naomba unisikilize na kuhakikishia na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu hakuna chochote kilichofanyika. Tekena, wewe ni muongo, nimekufumania na bado unanidanganya. Nimevumilia vya kutosha, hapa sasa inatosha. Muna hakutaka kusubiri chochote akaondoka zake. Tekena akarudi ndani na kumkuta bibie kaishafungasha vya kwake. Baby, unaenda wapi tena? Unaniita baby na tayari upo na baby wako? Sawa, mimi nakubali nina baby, lakini hata wewe sinaamini utakuwa na boyfriend wako huko. Kumbe una akili we mwanaume, nilidhani naongea na mtu kumbe naongea na kichaa. Tekena alipotaka kujitetea bidada akamgia dole la kati na kusepa zake. Ukawadia usiku wa malavidavi kama kawaida, diva ndani ya Wasafi na mrembo yupo mjengoni katulia kutega sikio nini kitazungumzwa leo kwenye kipindi. Mada hewani ni sababu zipi zinazopelekea kuvunjika kwa mahusiano. Mahusiano kuvunjika hayatokei kwa mara moja, huanza na dalili za taratibu taratibu zinazopelekea tatizo kuwa kubwa. Pengine labda kuto kutafutwa kwa wakati, kukujulia hali, kuto kukutumia ujumbe, na muda mwingine huenda mbali kuwa na majibu ya mkato. Ikiwa wewe unayenisikiliza kwa hivi sasa ni muhanga na unahitaji kupiga simu ili kupata ushauri, basi tutakaporejea kutoka mapumziko unaweza kupiga kwa nambari nilizozitaja. Baada ya kurejea kutoka mapumziko, Keila akapokea simu ya Muna na akajitambulisha kwa jina la Miss X akitaka kumuelezea Mr. Y. Muna akashare story yake kuwa amekuwa kwenye mahusiano yapata miaka 3 sasa, na mwanaume aliye naye amekuwa akimfumania mara kwa mara na amekuwa ni mwepesi sana wa kuniomba msamaha. Keila akamuuliza, bado unampenda huyo mwanaume? Ndiyo, sababu namuona ni mtu mzuri kwangu. Keila akamwambia angekuwa nakupenda wala asingekuumiza. Unapaswa utambue thamani yako na ujipende kwanza wewe. Muna akashukuru kwa ushauri aliopewa na Diva wa Lagos na akaachia line.
Kulipopambazuka, Muna akapokea simu na kutaka kujua ni nani anayezungumza naye. Jamaa akauliza, ina maana umefuta namba zangu? Unazungumza na Amino, jamaa ulionishonea nguo siku chache zilizopita. Nimepiga simu kukupa tu pongezi sababu watu wengi wameipenda sana nguo yako. Na nina rafiki yangu ambaye anahitaji pia umshonee. Muna akazipokea pongezi na kutaka atumie vipimo au nguo yake ili apate vipimo sahihi. Ondoa shaka kuhusu hilo, nitampigia ili tupate taarifa zake. Okay, sawa, bye. Ni saa 4 usiku, kipindi hewani la Vidavi. Diva anasema kuchiti mara kwa mara kunaumiza. Mjengoni Muna anamsikiliza kama kawaida yake. Unatakiwa utambue thamani yako kisha ufanye chaguo. Mapenzi sio dharau, mapenzi sio usaliti. Mapenzi ni utu, hisia pamoja na uwajibikaji. Tupate mapumziko kidogo, tutakaporejea ni wasaa wa kupokea simu. Baada ya mapumziko simu ikapokelewa. Hello, unazungumza na Keila kwenye line ya simu, nani mwenzangu? Ni mimi Miss X, nilikupigia simu siku kadhaa zilizopita. Kwanza kabisa niseme asante kwa sababu kipindi hichi kimenipa tumaini jipya kwenye maisha yangu. Tekena akaisikia sauti ya kuwa ameweka makini kwenye kipindi, ikabidi aongeze ndani ya gari yake. Diva akasema nikupongeze kwa kuchukua maamuzi juu ya mwanaume anayekuumiza kila mara. Tekena akajiuliza, hivi ni ujinga gani huyu mwanamke anafanya? Iweje apige simu redioni na azungumze kuhusiana na mahusiano yetu? Diva akaendelea kusiliba ushauri wake ulipofika inatosha. Unastahili kuwa na mwanaume atakayejali hisia zako na utu wako pia. Yaani haingii akilini. Ona huyu mpumbavu anachomshauri. Kapiga simu kuanika mahusiano yake. Kulipopambazuka, Tekena akamfuata Diva ofisini. Bahati nzuri akamkuta nje akiwa anasubiri usafiri. Hivi wewe unajikuta nani wewe? Wewe ni nani mpaka uharibu mahusiano ya watu? Baba tafadhali, mimi sio tatizo, nadhani tatizo ni wewe kwenye hayo mahusiano yako. Wewe ambaye upo sawa kwenye mahusiano yako, mbona hauna hata pete ya uchumba kwenye kidole chako? Ilikuwa ni vita ya kurushiana maneno mithili ya Team Nifa kwa Team Diva. Huku nyumbani kwa Muna akapokea ugeni wa Amino, akadhani ameongozana na rafiki yake aliyetaka kushonewa nguo. Amino akamwambia kuwa hakuna aliyetaka kushonewa nguo, ila ni mimi niliyetaka kukuona tena. Siku ya kwanza nilipokutazama nilitamani kukuona tena na tena, na hiyo ndo sababu iliyonifanya nije hapa nyumbani kwako. Sahau kuhusu hiyo rafiki yangu nilikwambia kuwa anahitaji kushonewa nguo, naomba mimi unishonee nguo nyingine. Mazungumzo yalienda vizuri sana hadi Muna akaleta tableti yake ili aweze kuchagua ni aina gani ya mshono anaweza kumshonea. Amino alipomtazama Muna kwa ukaribu akamuuliza, unaishi peke yako? Ndiyo, naishi peke yangu. Sema we ni mrembo sana. Kama kawaida muda wa kipindi ukawadia, lavidavi na sauti hewani ni ya Diva, ila kwenye laini ya simu sauti ya Tekena ikasikika kwenye sikio la Muna. Tekena hakuwa amepiga simu kwa heri bali ni kwa shari. Nauliza, hivi hiki kipindi kipo kwa ajili ya kujenga mahusiano ya watu au kuharibu mahusiano ya watu? Keila akajitahidi kuituliza tempa ya Tekena lakini ikashindikana. Akamwambia kuwa sidhani kama ulideti na mtoto hadi sisi tumchagulie maamuzi. Kipindi kikabadilika kutoka kwenye lavidavi hadi mashamsham. Mpenzi msikilizaji, tupate mapumziko kidogo, tutakaporejea tutaendelea na mada mezani. Kulipopambazuka, Muna hakutaka kusubiri, akaenda nyumbani kwa Tekena na kutaka kujua shida yake ni nini. Muna, shida yangu mimi ni kukuomba msamaha na kuahidi haitojirudia tena. Sasa hem, niambie sababu iliyokufanya upige simu redioni na uongee mambo ambayo hawajahusika nayo. Ni mimi ndo nilitaka niwe mbali na wewe mwanaume malaya na muongo. Hata kama ungeomba msamaha mara 1000 bado nisingebadili msimamo wangu. Muna akawasha miguu yake na kuteleza. Kutokana na alichokifanya Tekena kwa Diva kwenye show, Muna akaenda kuomba msamaha. Bibie, wala hata usijali, alikuwa kosa lako. Kilichotokea ni changamoto za kazi. Baada ya kuyamaliza, Keila akamsindikiza Muna wakiwa nje wanasubiri usafiri. Tekena sijui alitokea wapi. Muna akamwakia, we mwanaume bado unaendelea kunifuatafuata. Aya, sema kimekuleta nini hapa? Muna, nimekufuata kukuomba msamaha. Nahitaji msamaha wako. Naomba tuongee pembeni. Muna alipotoka, Tekena akamuomba msamaha Keila kwa alichokifanya jana redioni. Wakiwa kwenye gari, Tekena akaendelea kuomba msamaha. Chochote utakachoniambia nifanye ili unisamee mimi nipo tayari. Tafadhali Tekena, unaweza kunyamaza? Safari ikawa ya kibubububu hadi walipofika na kumkuta Amino akiwa amemletea kadi Muna aliyoisahau nyumbani kwake. Muna akamtambulisha Tekena kwa Amino kuwa ni mteja wake. Amino hakutaka kusubiri, akachimba zake na kuondoka. Walipoingia ndani, Tekena akataka kujua yule ni nani. Nimekwambia ni mteja. Toka lini mteja akuletee kadi nyumbani kwako? Hivi unaniona mimi ni mjinga? Kwa hiyo unataka kuniona mimi ni malaya kama ulivyo wewe? Na naomba nikwambie kuwa usiwaze kuwa nitarudiana na wewe. Yaani hali ya hewa ilibadilika ghafla, ni sawa na mvua kunyesha bila dalili ya mawingu. Likapita la king'ang'a, Muna akapeleka nguo aliyomshonea mteja wake Amino. Mshikaji akaimwagia sana sifa kedekede. Leo nataka niseme lililomo ndani ya moyo wangu. Muna, niwe muwazi kwako. Mimi nakupenda sana, tena zaidi ya sana. Amino, nimekuelewa unachokizungumza na ninaheshimu ulichokisema, ila kwa sasa nahitaji nipumzike kwa sababu nimetoka kwenye mahusiano ya ekaeka. Sijui unamkumbuka yule kijana ambaye nilikutambulisha pale parking? Muna, hemu achana na hayo mambo. Mimi nachokiomba ni unipe nafasi ili nikuonyeshe upendo wa dhati uliomo ndani ya moyo wangu. Hapana Amino, akili yangu na nguvu zangu hivi sasa naziwekeza sana kwenye kazi yangu. Nisikilize Muna, mimi ndo tajiri kijana hapa Lagos. Pesa yoyote unayotaka naweza kukulipa kama sehemu ya mshahara wako. Waarabu wanaita mambo ya nukud.
Jicho fulani likamtoka Muna kuashiria kwamba mambo tayari yako shwari. Baada ya mazungumzo, Amino akamtoa Muna kusubiri usafiri. Wakiwa wamesimama nje ya geti, Tekena naye akafika, sijui alitokea wapi na taarifa alizipatia wapi. Baba akawaka kinoma, Muna unafanya nini hapa? Si ulisema huyu ni mteja wako? Alafu sijisaulishe kuwa wewe ni mpenzi wangu. Baba, ilikuwa sio sasa hivi. Halafu bro, huwezi ukazungumza na mtoto wa kike kama hivyo. Almanusura kinuke, Muna akaweka mtukati. Tekena akaingia kwenye gari mbwembwe nyingi akachimba zake. Kwa jinsi songo mbingo linavyokwenda maji yakazidi unga. Tekena ikabidi ampigie Keila simu na kumuomba msamaha. Bidada akuwa na iana akauridhia msamaha aliyoombwa na Tekena. Keila, nahitaji sana msaada wako. Nimejaribu kila njia nimshawishi Muna anisamehe lakini imeshindikana. Naomba uwe msaada wa kuirejesha furaha yangu. Kwa matukio uliyompiga, sijui kama itakuwa rahisi. Wacha tufikirie tuone kama itawezekana. Nyumbani kwa Muna kuna ugeni wa rafiki yake wa kitambo sana anaitwa Lisa. Bidada alikuwa anatoka zake mtoko, Lisa akamuuliza, natumai ni mtoko wa kwenda kuonana na Tekena. Ndugu yangu, Tekena, mbona siku nyingi tulishabwagana? Huyu ni bebe mpya. Huyo mwanaume yupoje? Mrefu, ana hela au ni mtanashati? Umeuliza mengi kwa wakati mmoja, sema nitakujibu kimoja baada ya kingine. Wakati Muna akianza kuyatoa maelezo, simu yake ikaita shh, tulia, bebe mwenyewe ndo huyu anapiga. Hello baby. Yes darling, tayari nimeshafika, nipo hapa chini. Okay poa, nakuja. Lisa likawa limemfika hapa, ikabidi ashuke kwenda kumuona huyo bebe mpya. Muna akamtambulisha Amino kwa Lisa na Lisa akamtambua Amino. Wakajichimbia mitaa fulani hivi ya samaki samaki, huku akiitazama menyu ya chipsi kuku na mziki uliokuwa ukipigwa hapo haukuwa wazuku. Mwisho mhudumu akashusha champagne, Amino akataka aifungue ili aweze kuwawekea vinywaji ndani ya glasi. Isivyo bahati mhudumu akamwagia Amino kinywaji, lilimtoka kofi na malalamiko mengi. Hivi hauoni unachokifanya? Muna design fulani ni kama vibe lilikata ghafla. Kichwani ni kama anawaza huyu mwanaume, mbona afadhali ya kule nilipotoka. Akamwambia please tafadhali relax, hakukusudia, ni bahati mbaya. Muna akarejea nyumbani akiwa hana mood kabisa, akaona ajiliwaze kwa kusikiliza kipindi cha Lavidavi. Usi wako sio mwingine ni bidada Keila, na leo mada mezani ni kupiga simu na kudedicate nyimbo kwa mpenzi wako. Tunakwenda break, tutakaporejea utakuwa ni wasaa wa kupokea simu. Muna kama kawaida yake hataki usumbufu wa aina yoyote pindi anapokuwa anasikiliza kipindi cha Lavidavi. Halo, nani mwenzangu na unapiga simu kutokea wapi? Muna aliposikia sauti ya Tekena akakaa kaa mtu. Naitwa Tekena, nimepiga simu kumuomba msamaha mpenzi wangu niliyekwaruzana naye siku kadhaa zilizopita. Yeye anaitwa Muna. Natumai atakuwa ananisikia kupitia kipindi hichi cha Lavidavi. Nipo hapa kwa ajili ya kumuomba msamaha. Lisa alisikia raha kama msamaha anaombwa yeye. Hai Muna, natumai utakuwa unatusikiliza hivi sasa. Tekena amededicate nyimbo ya Bamilo ikufikie popote ulipo. Baada ya muda kupita, Muna akaenda kumtembelea mpenzi wake mpya Amino. Wakiwa wanapata chakula akauliza hakuna saladi. Dumisola, aya saladi nilokuambia utengeneze iko wapi? Walikawia kuniletea mboga za majani hivyo nimeshindwa kuitengeneza kwa wakati. Amino alifoka mpaka Muna akaogopa kuendelea kula. Kichwani dada ameshaanza kuona ameupanda mtumbwi wa vibwengo. Muna aliporudi nyumbani ikabidi amsimulie rafiki yake Lisa. Nadhani kuna kitu hakipo sawa kwa Amino. Yaani jambo dogo ana paniki, anafoka anafoka. Sasa mfikiria mfano kama leo. Bidada amepika tu wali wake mzuri na chakula kilikuwa kitamu kweli. Kukosekana tu kwa mboga za majani, yaani amefoka. Hey. Sasa sijui mwanaume ukimkosea itakuwaje. Siku ziliposonga Amino akawa hataki kabisa Muna afanye kazi. Sema ni kiasi gani wanachokulipa mimi niweze kukulipa mara mbili yake. Muna akamwambia sio kila ninachokifanya nafanya kwa ajili ya pesa. Hii kazi naifanya kwa sababu ninaipenda. Jeuri ya pesa ya Amino akamwambia kuwa naweza kukulipa mamilioni ya naira wewe pamoja na familia yako. Muna akaona dharau kumbe zimezidi, bidada akanyanyuka kubeba pochi yake na kuondoka. Ni majira ya saa 4 usiku, kipindi hewani ni Lavidavi, na leo ilikuwa ni siku ya kumtumia ujumbe yule umpendaye. Tekena akatuma ujumbe kwa Muna kupitia kipindi cha Lavidavi. Muna, nataka ujue mimi bado nakupenda. Nimelimisi sana tabasamu lako. Nimemisi kicheko chako ambacho kilikuwa ndo furaha ya maisha yangu. Naomba unipe nafasi ya kuanza upya. Uyasamee yote ambayo nimetenda kwako. Na kuahidi kuwa nimebadilika na nitakuwa mtu mwema kwenye mahusiano yetu siku zote za maisha yetu. Ujumbe kumbe paka Lisa aliusikiliza. Kumepambazuka asubuhi na mapema, Lisa akamfuata Tekena nyumbani kwake. Malalamiko yakawa mengi. Kumbe wewe mwanaume ni muongo. Ulisema kuwa unanipenda na kumbe bado unampenda Muna. Mama sema kilichokuleta hapa. Nimefuata kadi yangu. Tekena alipotoka kufuata kadi chumbani kwake simu ikaita. Lisa akaipokea kuikomoa na aliyekuwa akipiga alikuwa ni Muna. Bidada alisiliba madudu na kumwambia kuwa alilala nayo usiku wa jana na asiwasumbue amepumzika. Tekena aliporudi na kumkabidhi Lisa kadi yake akamwaga kabisa kwa mahaba yote, bye, bila ya kujua alichofanyiwa. Muna akalifikisha shtaka kwa Keila. Keila akashauri kuwa ni bora wampe nafasi Tekena ajieleze nini sababu iliyopelekea hadi simu kupokelewa na mwanamke mwingine.
Tekena kufika eneo la tukio kwa hasira alizokuwa nazo Muna akataka kuondoka, ila mwamba akamzuia. Ikabidi mwana amweleze haikuwa vile anavyofikiria, ila ilitokea kwa bahati mbaya na kwa sasa hayupo kama alivyokuwa zamani. Haikuwa rahisi kupokeleka kwa Muna, lakini kama ilivyo rahisi kwa mkate mbele ya chai ndivyo ilivyokuwa kwa Muna kumsamehe Tekena. Siku kupita, Amino akamtembelea Muna nyumbani kwake. Mbona siku hizi unajiweka mbali sana na mimi? Kabla Muna hajameza hata mate kumjibu, Tekena naye akawa amefika ndani ya mjengo. Yakawa ni marumbano baina ya pande mbili, yani huku tunacheza huku hatuchezi. Ila mwamuzi Arajiga akazisimamia sheria zote 17 na hali ikawa shwari. Hakuamini masikio yake, ila ndio hivyo, Muna anamweleza kuwa aamini kuwa yeye atakuwa ni chaguo sahihi kwenye maisha yake. Hivyo hana budi kumsamehe Tekena na waendeleze maisha yao kama yalivyokuwa hapo awali. Hatimaye Diva akawaalika wawili hao studio. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwa wasikilizaji. Muna na Tekena wakamaliza tofauti zao na wakarudiana, penzi likawa jipya. Kaila akamuuliza Muna ni zawadi gani aliyokupea mpaka ukamsamehe. Muna akadai kuwa penzi limerudi kwa kasi, amezawadiwa pete ya almasi. E bana, msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Lavidavi, penzi lilivunjika lakini almasi imeweza kuirudisha upya. Chezea Diamond wewe. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie inayoitwa Heartbreak and Diamond. Niambie hapo kwenye uwanja wako wa maoni umeitazamaje? Imeandaliwa na Wispoti Recaps kwa niaba ya sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe, turn on notification ya bell ule wa kwanza kupokea movie mpya pindi tu zinapopandishwa kupitia channel yako pendwa. Like, comment, share. I'm out.